Ndio hivyo mpenzi wangu, yaani nakupenda mpaka natamani nikatoe ushuhuda.
I see.
Yaani nakupenda mpaka natamani niende kanisani nikae pale mbele pale nianze kusema jamani mimi ndo Mrs.
Taratibu.
Mr. Mbogo, japokuwa nimeolewa. Mimi kunyamaza siwezi, mimi kunyamaza jadi yangu.
Ah, taratibu sasa.
Mimi si unajua Mzalamu.
Subiri nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza mpenzi wangu habibi.
Nimekuja na bonge la zawadi.
Ndiyo.
Zawadi yenyewe unaijua?
Zawadi. Sijajua zawadi gani jamani, mimi Habiba Uozo ninavyopenda zawadi. Zawadi gani la Hazizi mpenzi wangu, nyonga mkalia hini, mkalia figo.
Ladies pay, ladies pay.
About you forgive me yesterday.
Ladies pay. Sasa first of maji ni kwamba nimeteuliwa kwa waziri wa makande na vifo vya kujitegemea.
Ndiyo mpenzi. First of March. Ndiyo, yani hapo umemaanisha jambo la kwanza. Umeteuliwa? Aya, jamani, kumbe nimekaa na mheshimiwa hapa. Jamani nilikuwa sijui. Kumbe umeteuliwa lini hiyo?
Hiyo sasa hivi na siku 2 tunaenda kufanya mambo yetu mazuri.
Jamani, yaani mpenzi wangu hapa mimi mwenzako nimeanza kudata, nimeanza kuchanganyikiwa.
Au si that, au si that.
Sasa kuhusu lile janaume langu lile, achana nalo, mimi naachana nalo.
Aha. Piga chini.
Lile nalipiga chini, mimi natembea na waziri.
Sasa mwanaume mwenyewe mnanio 50. Eh.
Natembea na waziri.
Eh.
Jamani waziri wa makanda kumbe natembea naye. Mimi Habiba Uozo, nitake nini tena mimi Habiba Uozo?
Ndio. Eh.
Yaani sasa hivi nikitembea ninakuwa najiachia.
Maisha ndo hayo.
Nikitembea ninakuwa natuna. Wewe uogopi?
Sasa si ndo mambo ndo hayo.
Ah, mambo ndo hayo.
Unataka nini tena? Sasa hivi pesa, mwanaume pesa.
Ah, nini tena? Pesa ndiyo jamani, mwanaume pesa, sura hata marehemu anayo, wewe uogopi?
Eh, mwanaume pesa. Eh? Yes. Eh, umeona?
Nimeona.
Sasa ngoja nikwambie kitu kingine.
Sasa nakusikiliza, nakusikiliza.
Taratibu. Yule mwanaume wako yule.
Lile taira, lile jana umelangu chizi lile.
Piga chini.
Lile nalipiga chini, nampa na kikono huko huko ende zake. Yaani nikifika kwake yani akianza kunisumbua naomba achana na mimi, niandike talaka, kata kuna niandike talaka, talaka naandika mwenyewe baba wako. Wewe uogopi?
Pesa tamu. Pesa tamu.
Wewe pesa tamu.
Pesa tamu. Pesa tamu.
Pesa watu wanajishetua ili waishi, wewe uogopi?
Unaona? Sasa unaona?
Unaona? Unaona? Unaona? Si nilikwambia. Wewe si nilikwambia. Ndio huyu hapa huyu.
Habiba mke wangu.
Sio mimi.
Geuka, geuka kuone, geuka
Wewe ni nani? Wewe.
Ni hapa si
kuone.
Wewe
Tulia.
Habiba.
unataka kwenda wapi?
Wewe nenda.
Tulia.
Subiri.
Yaani mimi kumbe ninavyoenda memu kwa kusoma shule huku kumbe unachukua nani?
Una ulivyokuwa mwembamba kama reli ya Kigoma, tulia. Geuka, geuka tukuone.
Mimi hapa sio Habiba kwa
Tulia. Tulia.
Alafu
Na wewe tulia.
subiri, subiri. Ah, eti huyu kikijola mimi sije kukiona, kamnunulia nani kikijola?
Eti nani kakununulia kijola?
Eti hiki kijola umepata wapi?
Mimi nimeshakununulia gauni ile la
Wewe umesema waziri.
Yaani shemeji, yani wewe shemeji una mambo ya ajabu wewe.
Wewe umesema waziri, basi waziruka, onyesha uwaziri wako.
Sasa oh,
Kakimbia.
wewe tu tunaishi na
Ah, sasa ulize mke wangu.
Sasa ngojeni nikwambie vizuri. Chanzo cha kusababisha mimi naanza kudanga Biba Uozo, chanzo cha kusababisha mimi nimeanza kutoka nje ya ndoa Biba Uozo, kwa sababu mimi siwezi kana mwanaume pomekwa. Mwanaume mpaka anafika miaka 70 bado yuko chekechea. Akila akifanya mtihani anafeli.
Jamani. Wewe.
Umetolewa kwa wazazi wako uko chekechea, umetoka uko chekechea. Sasa mimi nakaa na mtu mzima mwenzangu au nakaa na mtoto mdogo?
Sasa mimi kwanza mimi kwani mimi ni mtu mzima mimi?
Wewe mwehu nini wewe?
Mimi na miaka 22.
Wewe unajiona mtoto? Ya wapi hiyo miaka 22?
22 ndio maana nasema memkwa.
Huyo miaka 22 akati
Nimechelewa.
Bana, sasa sikilizeni.
hapo kipa tayari kashapokea mpira wake.
Subiri, subiri, subiri.
Mpira umerudi kwa kipa, force niambia subiri wewe. Wewe unaongea nini wewe?
Basi dada, basi.
Ehe, unatakaje?
Ya maisha.
Naweza wote na wawili.
Basi.
Nyinyi nini?
Sasa
Nini? Mimi narukaga judo, nyinyi mnatakaje?
Tulia.
Naweza watu wawili, nyinyi mnatakaje?
Nini kaka wavu, subiri.
Nasemaje nyinyi? Kumbe sasa nasemaje? Na hii kazi ndio imeanza. Habiba Uozo anaanza kusambaza operation moja baada ya nyingine. Unakuwa na mwanaume haeleweki. Mwanaume akiwa kuongi buloku, mwanaume akiwa kuhudumii buloku. Achana kukaa na mtu ambaye amekaa unakaa kama mtoto mdogo. Wewe uogopi?
Au basi usinjibu, nishajua. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na tatizo la nguvu za kiume, haurudii tendo, mjomba kulegea, kuwahi kumaliza tendo. Jamani, mwanaume hawi hivyo. Kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hayo matatizo, mcheki Emi Bazi. Huyo pekee ndo suluhisho la tatizo lako. Pia sijasahau kwa upande wa kike. Jamani, mwanamke unapata maumivu wakati wa tendo, hufurahii tendo kama tunavyojua jamani. Raha ya lile tendo wote mna enjoy. Yaani mnapata raha. Sio maumivu kobo. Jamani, wewe mwanamke mcheki pia Emi Bazi. Yeye pekee ndo suluhisho la matatizo yako.